Habari ya saa hizi?
Sio nzuri. Au unaona ni nzuri hapa? Ulikuwa unaishi na mwanaume hapa ndani na sasa amepotea na haijulikani yuko wapi. Naomba uniepushie na haya basi. Mungu wape hii Mungu. Ah.
Hivi una akili kweli wewe?
Nakuuliza, mbona unatetemeka? Umekuwa jenereta wewe?
Dada. Dada yake. Bado tu. Nakuja, mimi nishamaliza. Basi mimi nitoke. Wow. Umpendeza?
Kweli?
Umpendeza sana. Basi twende. Njoo.
Zai, watu wapi?
Usijali. Wewe unaogopa? Kunywa.
Okay, poa.
Subiri kidogo.
Nini?
Siani.
Yaani bora vituko wewe. Okay, poa.
Najua unachokiwaza.
Zai bwana.
Dada yako.
Ni kweli Zai. Unajua kwamba damu ni nzito kuliko maji? Sijamuona muda mrefu, lazima niwe na wasiwasi. Nawaza huko aliko, pengine uko sehemu mbaya sana. Yupo mazingira gani? Pengine yupo mazingira mabaya.
Usijali. Unamjua babu yangu? Yaani hata sasa hivi wakisema mlete hapa, atatamani kurudi kule kule.
Kweli?
Bana kutania bana. Sawa. Usijali. Dada yako tutamleta. Yuko mzima. Hana tatizo lolote. Anaishi vizuri, ana furaha, amani, kila kitu anapata.
Una uhakika na unachokisema Zai?
Yote niachie mimi.
Sawa basi Zai, mimi nakuamini. Sasa hivi imani yangu yote ipo kwako. Kwa tafadhali usiniangushe.
Sawa. Usijali, maisha hii. Kunywa juisi. Usijali, kunywa.
Haya bwana.
Oya, hey, simama. Yaani wewe nakutafuta siku nyingi wewe.
Sasa hivi kaka. Kwanza tusalimiane kaka. Vipi?
Mambo ya kaa pembeni, kesi haikuhusu. Oya, ujue nakutafuta muda mrefu sana ujue.
Sasa unamtafuta vipi?
Sogea huko kwanza wewe.
Ah, huyu ni mke wangu, sasa utamhitaji huko na usiku huko na nini?
Njoo hapa.
Nini tatizo? Ah, tatizo nini bwana wewe?
Mwambe.
Bwana tusizinguane bwana usiku huu. Sasa tatizo nini? Kama una tatizo si useme. Eh? Si hatuna hela kama unataka kutu nini pia. Tatizo nini? Haya sema tatizo nini? Nini?
Oya, mada hazikuhusu, kaa pembeni.
Sasa mada hazinihusu, nani zinomuhusu?
Umesikia? Mwamba, nakwambia kaa pembeni.
Nani zinomuhusu?
Usijiingize kwenye kesi isiyokuhusu.
Sio hainihusu, huyu mke wangu kama inamhusu.
Sawa? Ukiona swala hili halinihusu, kaa pembeni. Usijiweke mbele kama mfuko wa shati.
Mimi huyu ni mke wangu, siwezi nikakwachia kirahisi kama hivyo unavyosema wewe. Eh, ukimzuru ukimuumiza, huyu ni usiku sasa hivi. Kama kuna tatizo ni yako. Halo. Tatizo nini?
Msipigane jamani, msipigane.
Kwani nani huyo? Eh?
Huyo ndo mwenye mdogo wake. Ndio anamtafuta ndugu yake.
Basi kama ni hilo tukae tu tuzungumze ndugu yangu. Eh, kama huyo ndugu yako mimi ndio sito ndo bana, kaa tuyazungumze bana.
Zungumza kama nani bwana? Oya. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Hii kesi haikuhusu.
Sikiliza we mtoto wa kiume na mimi mwanamume.
Oya.
Hebu nisikilize, hebu nisikilize. We mwanamume na mimi mwanamume. Haina haja kufanya na vurugu kama hiyo. Kama huyo ndugu yako mimi ndio ninamhangaikia toke asubuhi. Huyu hata ukimpiga ukimuumiza huyo ndugu yako ndio utampata. Mfano umpige umuumize utampata huyo ndugu yako. Mimi toke asubuhi sijatia kitu tumboni ndio namhangaikia ndugu yako. Na hivi kesho asubuhi ikiamka tu nalifuatilia swala hilo hilo. Eh? Huyu hata ukimpiga wewe ndugu yako kapotea, hata ukimpiga itakuwa vile vile kapotea, hujamuona. Eh, wewe shida yako si umuone ndugu yako. Sasa ukimpiga ndio utamuona ndugu yako. Eh? Au ukimfanya kitu kibaya ndio utamuona ndugu yako. Hilo ni swala la kuzungumza, tukae tuzungumze.
Huyo anajua ndugu yangu yuko wapi.
Huyu hahusiki, wewe unasema tu hahusiki, mie ndo ninojua.
Kwa mimi nimekuja kuzungumza hapa.
Kama tatizo ndugu yako, huyo ndugu yako mimi ndo ninomhangaikia. Hapa nilipo nilikuwa na mabegi mawili, nimeibiwa kila kitu kwa sababu ya kufuatilia hilo swala la ndugu yako. Kuna sehemu nimeenda mimi, nishapata chanzo cha kujua ndugu yako yuko wapi. Eh?
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Eh?
Naona unaongea sana mpaka akiliki hivi.
Naongea kwa sababu kukuninilia wewe. Ushaona kazi na kufahamisha wewe, hauna kuelezea wewe uelewe nini kinachoendelea. Na pia huyu hahusiki na hilo. Kama ndo mdogo wako huyu hahusiki.
Afu wewe unajua mimi nateseka kiasi gani wewe?
Ndio unateseka, lakini na mimi vile vile nateseka kwa ajili yenu nyinyi. Kuna sehemu nimeenda mimi nishapata chanzo cha kujua ndugu yako yuko wapi, sio kwamba huyu eh? Sasa kwa hiyo hebu vuta subra, hebu vuta subra mpaka asubuhi.
Fafanua vizuri basi.
Sasa nifafanue vipi?
Sijakuelewa kitu.
Nakwambia hivi, ndugu yako mimi nitakupeleka sehemu kwa hao wataalamu waganga wa kienyeji.
Namaanisha kachukuliwa kichawi au?
Wewe niamini mimi, namaanisha kwamba ndugu yako itakuwa yuko sehemu kachukuliwa kwa njia za kutatanisha, njia za kishirikina.
Sasa ndo nakwambia vipi? Kama hiyo sehemu ipo basi tuende sasa hivi.
Ah, sasa hivi ndugu yangu usiku huu hata huyo mganga sasa tunamkuta kishalala. Kesho tutaenda, sasa hivi ni usiku ndugu.
Usije ukawa nichezea mchezo.
Siwezi nikakuchezea mchezo. Kesho asubuhi tuonane nikupeleke.
Mwamba utaumia kwenye kesi hii.
Nakwambia hivi, kesho asubuhi tuonane nikupeleke.
Sitegemei kuja kusikia umenifanyia ujanja ujanja. Twende unipeleke.
Kesho asubuhi mimi nitakupeleka.
Nimekwambia twende sasa hivi, uelewi hapo? Umejiingiza kwenye hili, tulifanya sasa hivi.
Okay, sio nataka nikupeleke, nitakupeleka mimi. Twende mke wangu, twende. Twende.
Baba. Samahani babangu. Unatoka wapi saa hizi usiku? Maana nimehangaika kukutafuta
Natoka kuhangaika kumtafuta mwanangu, lakini nimegonga mwamba.
usiku wote huu baba. Unatoka kuhangaikia mtoto kweli usiku wote huu?
Wewe unasema usiku huu eh? Hivi wewe unasema usiku huu? Sema hivi, unisikilize vizuri. Wanayehusika na kumpoteza mwanangu, unisikilize vizuri, anayehusika kumpoteza mwanangu nitamfanya kitendo kibaya. Aisha, nitakachomfanya Mungu anisamehe.
Haya baba, twende ukapumzike.
Afu ulikuwa hujui kama yule mzee yule.
Sijajua ndugu yangu,
Sasa mbona mlikuwa mnaenda kama ni ng'ombe tu ovyo ovyo.
ndio nakwambia sijajua. Tufanye maisha,
Basi shemeji.
Afu wewe, mimi nishakwambia kwenye habari hii sasa sitaki uongee. Sawa?
basi tufanye maisha.
Usinivuruge.
Unajua hapa ni usiku.
Mwambae tulia basi kwanza. Mbona unaongea sana? Unaona unaongea sana kama chiriku vipi? Eh? Kwa hiyo unafurahia hili swala au sio? Unafurahia yule mzee apate shida usiku kama huwa anatembea? Ana ulinzi gani yule mzee sasa hivi?
Basi tufanye maisha ndugu yangu.
Oya.
Hapa ni porini na sasa hivi ni usiku.
Oya wewe, mimi sitaki uongee kabisa, sawa? Yaani wewe nyamaza kabisa ninapoongea mimi.
Sasa hivi ni usiku kaka, na huko ni porini, tufanye maisha tuondoke hapa.
Kaza basi tondokeni.
Huyu ndio yule mke wangu niliyokuambia huyu. Huyu hapa huyu. Alafu huyu rafiki yangu.
Shida zenu, matatizo yenu yatakwisha pale tu mtakapompata Zai. Mtakapompata Zai, kila kitu kimekwisha.
Zai, oh Zai, una maswahibu, una maajabu. Zai, oh Zai, Zai,